Hujambo mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie. Natumai umzima, ubuheri wa afya na penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili ni kueleza vile tunaendelea kushuhudia mabadiliko makubwa haswa baada ya kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga kuaga dunia. Maajabu yanaendelea kushuhudiwa kaburini mwa aliyekuwa kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga baada ya aliyekuwa rais wa taifa la nne Uhuru Kenyatta kuamua kurudi katika kaburi la mwenda zake Raila Odinga siku moja tu baada ya yeye kuzikwa Pondo. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Nitakueleza na kuchanganua. Naomba tu kaweze kunifuatilia moja kwa moja. Na katika kanda hii nitakueleza ni kivipi, ni kipi ambacho kilitendeka baada ya Uhuru Kenyatta kurudi katika kaburi la Raila Odinga kisha baadaye, na hiyo inamaanisha nini? Kabla nizame kwa undani, na shukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Unapoendelea kutazama hii kanda kwa heshima na taadhima, naomba tu kaweze kutukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu kaweze kusubscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed. Without wasting your time, back to our analysis. Siku ya Jumatatu ilikuwa tarehe 20. Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga alikuwa amepumzishwa siku ya Jumapili Pondo nyumbani mwake, lakini tuliweza kushuhudia Uhuru Kenyatta akirejea katika kaburi la Raila Odinga baada ya sherehe za mwisho za Raila kukamilika. Vile unaendelea kutazama hiyo kanda hewani, ni jinsi Uhuru Kenyatta alifika kule akiandamana na kakake Raila Odinga, Oburu Odinga. Lakini kwa kufika kwao katika kaburi lile, hakuna lolote ambalo lilifanyika, hakuna mazungumzo, ila tu kulishuhudiwa utulivu na maombi peke yake. Uhuru Kenyatta na Oburu Odinga na wale ambao waliandamana pamoja, hakuna yule aliweza kuzungumzia vyombo vya habari, ila tu unapotazama hiyo kanda unaona ya kwamba Uhuru Kenyatta aliweza kutulia na kunyosha mkono wake kuelekea kaburi la Raila Odinga, kisha baadaye maombi yalipofanywa wakamaliza wakaondoka kwa kaburi lile. I want to put this into perspective so that we can understand the context that was within Raila Odinga's grave on Monday. Baada ya viongozi hawa Uhuru Kenyatta na Oburu Odinga kufika pale, inamaanisha nini? Point number 1, Raila ni shujaa wa aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta. Ikumbuke kwamba siku ya Jumatatu ilikuwa siku ya kusherekea mashujaa katika taifa letu la Kenya baada ya Kenya kujinyakulia uhuru haswa katika uongozi. Kwa hivyo sherehe wakati zilikuwa zinatanda, Uhuru Kenyatta alifika kaburi la Raila Odinga, ishara tosha kwamba Raila Odinga ni shujaa ya Uhuru Kenyatta. Wakati wengine walikuwa wakisherekea sehemu zingine, Uhuru aliamua kurudi katika kaburi la Raila Odinga. Ikiwa kuna mtu alikuwa na upendo, alikuwa na urafiki wa kihalali katika maisha ya Raila Odinga, sio mwingine ila tu ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Kwa sababu wakati Raila Odinga alizikwa siku ya Jumapili, viongozi walikuwa pale wengi, hata viongozi wa chama cha ODM Hata wale ambao Raila Odinga alishika mkono haswa katika sekta ya siasa na wakashinda, wengine wanashikilia viti mbalimbali, nyadhifa hapa na pale, wengine wakawa mawaziri, lakini hawakufika pale ili kumsherekea Raila Odinga kama shujaa wao, haswa katika siasa, haswa kwa kuleta mabadiliko, haswa kwa kuleta katiba, haswa kwa mabadiliko mengi ambayo Raila Odinga ameparticipate haswa kwa miaka zaidi ya 50 katika sekta ya siasa. Ila tu tuliona Uhuru Kenyatta akifika pale, inamaanisha alikuwa anampenda Raila Odinga, inamaanisha alikuwa rafiki ambaye ni wa kihalali. Namba 2 inamaanisha nini? Uhuru Kenyatta respected Raila Odinga despite political journey. Unajua, history repeats itself. Jaramogi Oginga Odinga na babake Uhuru ambaye ni Kenyatta mwenyewe, Jomo Kenyatta, walikuwa marafiki. Hata wakati walikuwa wanapitia hapa na pale mateso ya kupata uhuru katika taifa letu la Kenya, Jaramogi aliweza kumuongojea, kumsubiri Kenyatta aachiliwe kutoka kwa gereza ili akuje kuongoza taifa letu la Kenya kama rais. Jaramogi alikuwa na nafasi ya kukalia kiti baada ya Kenya kupata uhuru, lakini akasema liwe liwalo liwalo na liwe, siwezi kuongoza taifa la Kenya. Akasubiri Kenyatta aachiliwe ili akuje kushikilia kiti cha urais. Sasa tunaona historia hujirudia. Uhuru Kenyatta, kwa kusema ukweli halisi wa mambo, alikuwa anataka Raila Odinga awe rais katika uchaguzi uliopita wa mwaka 2022. La sivyo hangekuwa na upendo na kurejea katika kaburi la Raila Odinga. Kumaanisha 2022 vile Uhuru Kenyatta alimuunga mkono Raila Odinga ambaye alikuwa anapeperusha bendera katika mrengo wa Azimio, inamaanisha kwamba alikuwa anataka kiukweli Raila awe kiongozi wa taifa la Kenya, na huenda hajaamini kwamba Raila Odinga ameenda pasipokuwa rais katika taifa la Kenya kwa vile alikuwa anatarajia yeye mwenyewe. Kumaanisha vile upendo uliokuwa kati ya Jaramogi na Kenyatta ungali upo haswa katika familia hizi mbili, katika sekta ya siasa, katika urafiki wa kawaida na katika ubinadamu. Kwa hivyo tunaposhuhudia haya, huenda Uhuru Kenyatta alikuwa na nia ya kuhakikisha kwamba Raila angeongoza taifa la Kenya hata kabla ya Raila Odinga kuaga dunia. Wakati kulikuwa na NDC, mkutano wa chama cha Jubilee, Uhuru alisema ya kwamba yeye haondoki katika mrengo wa Azimio, na akasema Raila angewania kiti cha urais 2027 bado angemuunga mkono. Kwa hivyo ni mshtuko mkubwa haswa kwa Uhuru Kenyatta kwamba Raila Odinga ameenda pasipokalia kiti cha Ikulu. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa siasa na kile ambacho kinaendelea baada ya Raila Odinga kuaga dunia. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment I upload any new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed by our Supreme Being who lives in heaven. Let's meet in the next video. Bye.